Napenda kukaribisha sana, na kama unaweza ukasubscribe hapo kwenye hii channel yetu ya Wakili wa Siri za Mungu ili uweze kuwa unapata zile habari njema za Kristo au ule ujumbe wa Kristo ambao unaweza kukubadilisha mtazamo wako, kukubadilisha unavyotazama mambo na ukaja kuwa mtu bora katika jamii. Na leo nitazungumzia Yesu. Yesu ni nani? Yesu alikuja kufanya nini? Yesu sio kitu fulani ambacho ni kigumu, ambacho yani tunaona ni kuna ugumu kumpata, kuna ugumu kumjua, kuna ugumu kumuona, au masharti yake ni magumu. Hapana, Yesu ni aina ya maisha tu. Yesu ni aina ya maisha. Yesu ni aina ya maisha ambayo hayana majuto, ambayo unaweza ukaishi wewe ukaishi yakavutia watu wanaokuzunguka, yakavutia ndugu, yakakufanya wewe uwe kivutio, lakini pia yakamvutia na Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja kutuonesha aina ya maisha ambayo tunaweza tukaishi bila kumuumiza mwingine, tukaishi bila kujiumiza mioyo yetu, bila kuwa na mizigo mikubwa katika mioyo, bila kuwa na majuto leo, kesho na hata milele. Kwa hiyo Yesu ni lifestyle fulani ambayo haina majuto yoyote, yenye thamani kubwa. Ndio maana Yesu hapa katika ukuaji wake ile Luka 2:52 anasema alikuwa kwa kuwapendeza watu au kumpendeza Mungu, lakini pia alikuwa kwa kuwapendeza wanadamu. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26 na yenyewe pia ukisoma Samueli maisha yake alivyokuwa, alikuwa kwa kuwapendeza watu na Mungu. Kwa hiyo Mungu, kama nilivyosema kwenye session iliyopita, Mungu ni watu. Mungu, msaada mkubwa wa Mungu unatoka kwa watu. Kwa hiyo Yesu alikuja kutuonesha lifestyle, kutuonesha mpango mzima wa maisha ambao tunaweza tukaishi bila kumuumiza mwingine, bila kuiharibu jamii. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi maisha ya Yesu, anasema maisha yake ni mepesi, sio magumu. Ukiishi maisha ya Kristo, kila kitu utakiona kinaenda vizuri automatic, kinaenda vizuri automatic bila kutumia nguvu. Kwa maana hapa ukisoma katika ile Mathayo au Mathayo 11 mstari kuanzia wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wewe una mizigo mingi ambayo inakusumbua, inanisumbua. Labda mimi nilikuwa ni mzinzi, nina tamaa sana, yani nikiona mwanamke tamaa inawaka, yani nisipopata kaa pombe sijisikii vizuri moyoni, huo ni mzigo. Lakini pia mimi siwezi kukaa kutulia bila kuwasema watu wengine, bila kiburi.